Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo kiukweli Diamond Platnumz anatamani sana kuviaccomplish au kuvifanikisha ni pamoja na kuchukua tunzo. Kuna baadhi ya tunzo kubwa au ambazo ni tunzo ambazo ni international, yani za kimataifa, anatamani sana kuzichukua, yani tunzo ambazo ni worldwide. Katika upande wa tunzo za Afrika tu ni kwamba Diamond Platnumz ameshachukua tunzo nyingi sana, lakini tukiangalia katika upande wa worldwide, yani ulimwenguni, amechukua baadhi ya tunzo, lakini kuna tunzo nyingine bado hajachukua. Moja kati ya tunzo hizo ni tunzo ambayo ameshawahi kuchukua moja kati ya wasanii ambao wako chini ya lebo yake ya Wasafi Music Record. Namzungumzia bwana Rayvanny. Ni kwamba Rayvanny bwana ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesafisha nyota, tunaweza kusema hivyo. Ni kwamba ameshawahi kubeba tunzo ambayo ya kutoka katika ya kutoka BET, yani ni kwamba Rayvanny ameshawahi kunyakua tunzo ya BET, yani BET Award, ambapo tunzo hiyo bwana ni kwamba Diamond hajawahi kuipata na anatamani sana kuipata. Ukizungumzia tunzo hiyo ya BET, Rayvanny ni msanii pekee ambaye amenyakua tunzo hiyo kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, pale hiyo tunzo ya BET kwa upande huu wa Afrika Mashariki, ambapo tunzo hiyo ilikuwa ni tunzo ambayo inajumuisha wasanii wote duniani kwa upande wa International Best International Act, ambayo hiyo amebeba Rayvanny. So pia vile vile sasa katika mwaka huu pia ni kwamba BET wameandaa tena tunzo ambazo zinatoka tarehe 29 mwezi huu Juni, siku ya Jumatatu, ambapo katika nomination, yani watu ambao wameshirikishwa au wamekuwa nominated katika tunzo hizo, katika upande wa Best International Act nominee, si mwingine bali ni Stormzy. Huyo hapo ni Stormzy, yeye pia amekuwa nominated. Na pia vile vile msanii mwingine anafahamika kwa jina la Spino. Spino naye yuko humu ndani, bila kumsahau Sho Madjozi kutoka South Africa, bila kumsahau msanii ambaye anafahamika kwa jina la Nino, bila kumsahau Innoss'B kutoka Congo, pia vile vile yupo Dave pamoja na Burna Boy. So hao ni wasanii ambao wamekuwa nominated katika tunzo hizo za BET upande wa Best International Act nominees kwa hii hapa BET 20 inayofanyika tarehe 29 siku ya Jumatatu, ni kwamba mwaka huu hapa, lakini ni kwamba cha kusikitisha ni kwamba Diamond Platnumz hayupo katika nomination hizo, yani hajachaguliwa kushindania tunzo hizo, na pia vile vile ni kwamba kwa upande huu hapa wa Afrika Mashariki hakuna hata mmoja. So ni kitu ambacho kama vile ndoto za Diamond Platnumz kupata tunzo ya kutoka BET zinazidi kuwa ndefu, yani safari inazidi kuwa ndefu, au kwa upande mmoja au mwingine amesubirishwa kidogo. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi za burudani zaidi. Hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. Mimi naitwa Pablo Montana, your boy is out.